Somebody say, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh, Jesus.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Lord.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh, Lord.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh, Lord.
You are
You are Yahweh, Lord.
Our Heavenly Father, we thank you. Asante Mungu wetu uliye hai. Asante Bwana Yesu. Wewe ni mkuu. Mamlaka yako ni ya milele. Wewe ni mwanzo na mwisho. Asante kwa nafasi ya upendo wa Mungu. Siku ya leo Baba, kuja mbele zako kuweza kufahamu na kujifunza neno lako. Our Heavenly Father, we thank you, we praise you and honor you. Holy glory, Father, we give back to you. Asante Mungu wetu. Naomba Baba, kisha Roho wako Mtakatifu kwenye eneo hili. Roho wako Mtakatifu kwenye eneo hili. Holy One, you are welcome, Holy Spirit. Roho Mtakatifu karibu eneo hili kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu eneo hili kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu eneo hili kwa jina la Yesu. Naomba Baba, Holy Spirit. I pray, Father, for the understanding, for the renewal of our minds. Naomba Mungu uishe akili zetu, uishe ufahamu wetu, utupe uelewa Baba, kwani watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Asante kwa sababu tunakwenda kufahamu maarifa yako na tuchangamie milele, kwa sababu ya kazi yako iliyokwisha pale msalabani. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, my Father. Not by my power, by your Spirit, the same spirit that raised Jesus from the dead. With that legal authority, my Father. Kwa mamlaka yako na kazi yako iliyokwisha msalabani. We are here in your throne, hallelujah. Kwenye kefu tuko mbele zako. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Thank you so much. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mwana wa Mungu. Mama Bishop, katibu, viongozi wa kanisa, wachungaji wote wako hapa, zaidi ya yote Bishop Emmanuel Masanja Mgaya, kandamizaji na Mama Bishop. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Asanteni sana kwa namna ya pekee ambavyo mnaendesha kanisa la Mungu, na nashukuru sana kwa mmeweza kunialika. Asanteni sana, kwangu ni privilege kubwa mno. Nashukuru sana dada yangu Lilian. I'm so humbled to stand kabisa kusimama mbele yenu, si kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni, by God's grace, maana nafasi hizi ni kwa neema tu ya Mungu, in the name of Jesus. Lakini nasimama kama mtoto wa Yesu. Hallelujah. The Son of Jesus, ambaye nimekuja tuweze kushirikiana pamoja kujifunza neno lake. Kwa hiyo mtania dada yangu Lilian, anamuita Prophetess Lilian Mwasha. Mungu akubariki sana. Asante sana Mama Bishop kwa kunipa nafasi leo pekee. Kwangu mimi ni kitu cha pekee sana, na nanyenyekea mbele ya Mungu kusimama mbele yenu wana wa Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisikie amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenzenu niko so excited. Yaani nina furaha kuliko mnafikiria. Ni moja ya kazi ambazo huwa nazifurahia kweli kweli, kwa sababu ni kazi ambazo zinanifanya kuwa hivi nilivyo, na ni kazi ambazo zinatufanya tuweze kusimama katika maisha yetu ya kila siku. Sisi wengine tunafahamu bila hii kazi hatuwezi kuwa hivi tulivyo sasa hivi. Ndio maana nasikia raha, nina amani, najua niko nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namkumbuka mtu mmoja nilikuwa namfuatilia kwenye urais wa Kenya, William Ruto, anasema jamani, sisi wengine mkituangalia mtuelewe tu. Yaani mtuelewe tu wakati mwingine, kwa sababu tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko ya watu wengine wowote wale. Kwa hiyo tukikaa hapa wakati mwingine ukaona tunanyosha mikono, machozi yanatoka, tunalia, tunaongea, naomba tu mtuelewe. Nilimuelewa sana Mheshimiwa William Ruto. Nadhani watu hao ndio watu kama mimi hivi. Kwa hiyo ukiniona hapa nikiwa naongea neno la Mungu ikatokea machozi akanitoka, ukasema mkuu wa wilaya vipi mbona machozi yanamtoka, naomba unielewe tu. Sababu najua Mungu alikonitoa hata hapa ni kwa ajili ya neema yake tu iliyotuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, leo kwa pamoja, kwa neema ambayo Mungu ametupa, tutaweza kujifunza pamoja neno la Mungu kwa pamoja. Linasema be like a child to enter the kingdom of God. Nimeona pale kuwa kama mtoto kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni sahihi kabisa. Labda nianze kwa introduction. Ndugu zangu, unaponunua simu, tatumia kama dakika 40 hivi. Saa 7 dakika 28. Okay, good. Unaponunua kitu chochote electronically unapewa manual. Manual ni kile kitabu ambacho umepewa ili uweze kusoma, kujua aliyeumba hiyo product uweze kuielewa. Kwa hiyo kama unanunua TV utapewa na manual. Anayotengeneza hiyo manual ni yule anayotengeneza hiyo TV. Ndio ametengeneza TV, anakupa manual ili akueleze hii TV ambayo mimi nimeitengeneza, wewe ukitaka kuitumia itumie kwa namna hii. Anaelewa product ambayo imetengenezwa ni yule mtu ambaye ametengeneza hiyo product, anakutengenezea manual ili wewe uweze kusoma na uweze kutumia hiyo TV. Na vile vile hata ukinunua simu, unajua tunanunua simu, sio ndugu zangu? Tuna simu janja tunanunua, kila mtu ana simu janja. Ukinunua simu janja ile, mara nyingi kwenye kile kifurushi unapewa ile manual ili uweze kusoma, ili uweze kujua namna bora ya kutumia ile simu janja. Ile electronically unakuta kuna ma WhatsApp humo ndani, kuna TikTok sio humo ndani, si unasema unaingia pale kwenye sema set, unafanya setting na mambo yote. Sasa hivi, zamani dada Lili atakumbuka, ilikuwa ukitaka kwenda kufanya live coverage zamani unaondoka na OB van. Ligari likubwa kweli. Yaani mnajivuna kwenye TV na radio kwamba sisi tunafanya vitu live, unatoa OB van, magari makubwa yanatoka ili matangazo yaweze kuwa live. Lakini mambo yanazidi kuendelea, mambo yanabadilika. Siku hizi live inakwenda kwenye WhatsApp. Wewe unapiga nyumbani, unampiga mwenzako huko, wote mko live mnakutana, hamna cha OB van. Yote hayo unayapata baada ya kuwa umesoma manual. Ndugu zangu, hata siku hizi wanatengeneza software. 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 Wale mnajua kompyuta ni kitu chochote kile ambacho kinarahisisha wewe kuingia kufanya kazi fulani kwenye kompyuta. Kwa mfano, unataka kufanya mahesabu na kompyuta, lazima utumie software inaitwa Excel. Excel ukiingia ukipiga mahesabu inakubali. Kwa hiyo ukitaka kujua Excel lazima usome yule ambaye ametengeneza software ya Excel ili uweze kwenda vizuri kwenye Excel. Ukitaka kuandika tunaandika kila siku. Unapotaka kuandika unaingia kwenye Microsoft Word. Ili uweze kufahamu hiyo software lazima ufahamu Microsoft Word unaingiaje.
Kwenye kompyuta pale unakuta kuna vibaa viko pale, unaingia. Kwa hiyo aliyotengeneza hiyo software anakuelekeza wewe jinsi ya kutumia hiyo software. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo zinaitwa manyo. Ukiwa kwako unaweza kuona kwamba wewe una TV, unajua kuwasha na kuzima, watoto wako wanaingia wanacheza game, unajua wamejuaje? Wamesoma manyo. Inawezekana una simu yako wewe unajua kupiga na kupokea. Kumbe kwenye simu unaweza ukacall mkaonana watu hata watano live, mnaona hivi. Lakini ukisoma manyo yenyewe kwenye WhatsApp utaona namna bora ya kuingia, na kila mwaka nakwambia update versions baada ya muda fulani, kwamba kumbe baada ya muda fulani zile version huwa zinabidi ziuishwe upya zikae kwa wakati husika. Haleluya. Mambo haya yapo toka zamani. Boaz utanisaidia tena Warumi 12:2. Mchungaji Boaz, yupo mchungaji Boaz? Warumi 12:2. Warumi utanisaidia mchungaji Boaz. Unisaidia. Warumi 12:2. Manyo. Manyo. Ametoka mchungaji Boaz, utanisaidia. Utanisaidia. Naye anisaidia, atakuwa anisaidia kwa nasoma. Achukue Biblia kabisa, atakuwa ananisaidia, atakuwa anakuambia wewe huyo unanisomea haraka haraka. Kwa hii hapo. Okay. Sikiliza. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ile kufanywa upya maana yake ndio kuisha, kuweka new version. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenaona hapo? Utanisaidia ambao uko na mimi hapo hapo, kwamba bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ile kufanywa upya nia zenu, kwenye Kiingereza anasema hivi, the renewal of your mind. Yaani ile tool ya mind ni tool yako ya kufanyia mambo mbalimbali, akili yako hiyo. Ndio wanasema kwamba the renewal of your mind. Kwa Kiswahili wamesema kufanywa upya nia zenu, yani kuupishwa upya katika akili yako, ndio kwa that version. Haleluya. Sasa ile manyo hiyo tunaambiwa sisi na Mungu kwamba sisi tunapotembea kila siku lazima tuuishe upya akili zetu, sio kuwa na akili za kila mara za zamani. No, every day lazima uishe upya akili yako. Kwa namna gani? Sio maneno yangu. It's in the Bible. It is in the Bible. Iko kwenye Biblia, sio ya kwangu. Kama watu wa kawaida wa sayansi wanaweza kuwa wanacheza software, wanataka kila miezi mitatu uweze kuisha upya software ile iwe vizuri na zingie features zingine mpya mbalimbali. Na ndivyo hivyo ambavyo Mungu anataka sisi tuwe, kuisha upya. Be transformed by renewing of your mind. You see that? Mpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Raza kapotegas. Ndivyo hivyo ambavyo Mungu aliyetuumba sisi, yeye ndio anatufahamu sisi kuliko unavyojifahamu wewe. Na sisi manyo yetu ni Biblia. Natamani muelewe hiyo. Aliyeumba simu ili uweze kuitumia simu, kakuletea manyo ili uweze kusoma, uweze kuitumia. Usiposoma utakuwa unapokea na kupiga, hutajua matumizi mengine ya simu. Yawezekana tumekaa hapa sisi leo hapa, aliyetumba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Yeye ndio katuumba sisi. Sisi hatujifahamu, mimi sijifahamu. Nikitaka kujifahamu lazima ni renew mind yangu kwa kusoma neno la Mungu. Na hiyo ndio principle, ndugu zangu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, hiyo ndio principle. Usipopata hiyo principle utaangamia kwa kukosa maarifa. Simple. Hosea 4:6. Kuweza kuandika, andika. These are the principles, my brother. Na leo nazungumza vitu ambavyo mimi binafsi vimenisaidia baada ya kuvisimamia, sio mtu mwingine yeyote. So I'm speaking my experience standing in the word of God, standing in the manual. Katika manual ambayo nataka nifahamu mimi ni nani. Ndugu zangu, our manual ni Biblia, neno la Mungu. Wakolosai 2:7-8. Wakolosai 2:7-8. 7-8. Wakolosai 2:7-8.
Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Simama hapo. Hallelujah. Mimi yani hata najipreach mwenyewe. If you don't, I'm not happy, me I'm happy. Hallelujah. La saka potliga. You see, namna na banana ile. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Awamanyo yetu ni Biblia. Usiweke pale, andika hii. First John 4:4 inasema hivi: greater is he who is inside me more than the one who is outside the world. Yani aliye ndani yangu yeye ndio zaidi ya walio nje. Anasema ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Yani sisi ni zao la mikono ya nani? Ya Mungu. Na kilichoumbwa na Mungu kiko unstoppable. Sema I'm unstoppable. Sishikiki. Ndio nimeanza naondoka hivyo. Kaa na mimi vizuri ili nikifika kule juu sio tukaangalia tofauti. Hutaweza kufahamu hiyo mpaka iingie akilini mwako. Nisikie watoto wa Mungu, mwana Mungu sikiliza. Hautaweza kwenda mpaka hii uijue na iwe part of your knowledge. Mpaka iwe moja ya ufahamu wako. Ni kama vile ufahamuvo kwamba mkono huu ni wa kwangu. Mtu akikuuliza kwambia mkono huu ni wa kwako, wewe kusema sio wa kwangu. Unajua mkono huu ni wangu na ni wangu, ni wangu kweli kweli. Hii ni moja ya fahamu ndio unaoifahamu wewe mwenyewe. Na sisi ni watoto wadogo, mnatokana na Mungu nanyi mmeshinda. Sio tutashinda. Sio kama mnaona ile. Mmewashinda nani? Hawa ambao wanataka sisi tusipate kazi. Hawa ambao wanataka sisi tusiendelee. Now this is a manual. Kama ujifahamu, anza kujua kuanzia leo. Manual ya aliyekuumba wewe anakuambia wewe ujifahamu, wewe ni zao la mikono yake na umeshashinda. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kwa sababu gani mmeshinda? Yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Duniani kuna mapepo. Sijaanza bado, mwambie mwenzako ndio mwanzo tu. Ni mwanzo, yani si bado ni kwenye introduction. Lea pasa krabolios ligas. Gramaga zakrapotlos liet. Natamani vijana Tanzania wajue hii, Afrika wajue hii, na dunia nzima wajue hii. I know what I'm talking about. I've been there, I've done that. Nisikilize mwana wa Mungu. Kuna aina mbili za ulimwengu. Kuna ulimwengu wa mwili. Listen carefully, pia nisikilize. Kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Sikia hii kwa makini sana. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ndio huu ambao tunao sisi hapa. Ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Sikiliza, sikiliza, hii itakusaidia. Nisikie. Mimi imenisaidia. Ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Nimesema ziko mbili, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Kuna ulimwengu wa nuru, ndio sisi kwa Bwana Yesu. Aina ya kwanza ulimwengu wa roho. Aina ya pili ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza. Catch this. This is a principle. Na ulimwengu wa giza ndio shetani mwenyewe. Hakuna jambo linatokea kwa aina ya kwanza ya ulimwengu, vyote vinaanzia ulimwengu wa roho, aidha ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza. Ai. Reba zakramolega setlega zapralega zakremolosiliate. Yote unayoyaona kwenye ulimwengu wa mwili yameanzia ulimwengu wa roho, aidha ulimwengu wa giza au ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa nuru ndio sisi, ndio mimi. Sema mimi. Na mimi ndio mtoto wa Yesu. Mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Walio katika dunia ndio ulimwengu wa giza. Brother, nisikilize. Walio na nguvu ndio wanataka ufalme wa mbinguni, my sister. Hutaweza kufanya hivyo, hutafanikiwa. It's simple.
I'm speaking, look here. Maneno natoa leo mfano hapa. Mimi nimeyatumia, yamenisaidia. Because you don't know where I'm coming from. Unaweza kufikiri nimekuwa tu mkuu wa wilaya au nimefikia hapa nilipo, sio kweli. Mimi nimetembea peku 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 peku. Peku Mwanza Geita huko. Mwanza pale vile. Mimi nimefanya kazi ya kudeki vyoo, toilet attendant, TA. I'm telling you, being here is just by the grace of God. The grace of God. Wanasema ukiona tunasimama tunatoa machozi tunamfurahia Yesu, wewe niache. You don't know how much I thank my God where I am. Yawezekana unaongea na mimi kwa sababu kanifikisha hapa, nisingefika hapo usingeongea na mimi. Be careful, sijamaliza bado nakwenda hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Kumbuka hiyo principle, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Lazima uanzie ulimwengu wa roho ili kushinda ulimwengu wa mwili. Haina mjadala. Unataka kazi lazima uanze ulimwengu wa roho. Haina mjadala. Nikasema tufahamu hayo mwanzoni ili tuweze kujua kwamba na hatuwezi kwenda ulimwengu wa roho bila kwa Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Naomba niwatambulishe rafiki yangu, my best friend. Naomba tumpigie makofi Roho Mtakatifu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Holy Spirit, you're welcome, our comforter. Holy Spirit, you're welcome, our redeemer. Holy Spirit, you're welcome, our helper. Holy Spirit, you're welcome, our intercessor. Roho Mtakatifu, karibu mfariji wetu. Roho Mtakatifu, karibu ambaye unaendelea kutuombea kwa niaba yetu. Roho Mtakatifu, karibu kwa sababu wewe ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu, karibu kwa sababu wewe ni rafiki yetu. You're welcome, Holy Spirit. Nisikilize, haiwezekani kufanya kazi hizi bila Roho Mtakatifu, haipo. Na ndio maana twende Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2. Bado introduction. Mungu wangu wewe. Mungu anisaidie nitakapoishia hapo hapo.
Yes, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yes. Hapo hapo ehe. Nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ile pale inaitwa semicolons. Ile imewekwa nukta juu afu na koma, una pause kidogo. Mwambie mwenzako pause kidogo. Alafu angalia anasema nini? Roho wa Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema and the spirit of God was hovering. Graza kapot liga na masleisa. Labra laga zekre potliata. Unajua kwa sababu gani? Hiyo ilifanyika kabla Mungu hajasema let there be lights. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kuanza kazi ilibidi Roho Mtakatifu awepo. Ai. Twende ya Kiingereza. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the water. Unataka kazi? Nini ya jambo lako haliendi? Nisikilize, hauwezi kwenda kama hujamkaribisha Roho Mtakatifu kwenda na wewe. Haipo. Hata Mungu mwenyewe ilibidi Roho Mtakatifu akae pale, sababu ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili aanze uumbaji. Pigie Bwana Yesu makofi. Glory to God. Hallelujah. Natengeneza msingi huu, nikienda kule uweze kuelewa vizuri. Kama utapata msingi hautanielewa. Siwezi kuja hapa leo nazungumza hapa leo nikaja miezi 6 nakuta hivi ulivyo. Sio Yesu wangu huyo. Sio. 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 Sio, usimdogoishe hivyo Yesu. Haiko hivyo. Greater is he who is inside me more than the one who is outside the world. Haya mambo inabidi yawe moja ya ufahamu wako tu. Yaani unakuwa unafahamu tu bila kuangalia mazingira na kuzunguka. Naweka msingi. Mwambie mwenzako, kaka anaweka msingi. Huko unatabasamu sema kaka anaweka msingi. Lea sacrapot legacy. Ili nikiingia uweze kufahamu nazungumza nini. Kama unaweza kuandika, andika. Haya mambo lazima uyarudie kuyajua mara kwa mara. Usiporudia haitakuwa moja ya ufahamu wako. Wenzako walio kwenye ulimwengu wa giza wana maneno na wanatamka, wanarudia kila siku, wanayajua, wanajua mpaka aina za mapepo. Wako vizuri kwenye ulimwengu wao wa giza. Nawe kuwa vizuri kwenye ulimwengu huu wa nuru ili uweze kufanikiwa, unless otherwise utakuwa msindikizaji. Kwa sababu gani? Hosea 4:6. It's simple. Bla bla liga zekre mutlis. Nisikilize, na uhakika nachokizungumza. No doubt.
Agaza krapot losliat. Liga za tapalika. You see that? Na ndio maana kabla Yesu hajaanza kazi alibatizwa na ukasikia ikisema nini pale? Huyo ndio mwana wangu. Roho wa Bwana alishuka. Ndio Yesu akaanza kazi. It is too dangerous. Ni hatari sana kufanya kazi bila kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni hatari. Unless hapa itakuwa ni burudani, sio kazi ya Mungu. Very serious. I know I'm speaking first class word of God. Holy Spirit. Ndio maana Yesu alipoondoka akasema naenda na waachieni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio yuko duniani. Yaani sasa hapa hivi yupo Roho Mtakatifu. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Hallelujah. Graba zelemos ligas. Liga basa krapot ligas liga. Lega za krapot liga. Mwambie mwenzako ongera kwa kuja kanisani. Mwambie ongera kwa kuja kanisani. Ongera kwa kuja kanisani, maana hujakaa kizembezembe. Mwambie maana hujakaa kizembezembe. Maana hujakaa kizembezembe. Hallelujah. Nao tunaanza sasa. Baada ya kupata huo msingi, twende sasa. Mathayo 6:10. Lipa sakramolos liga. Mathayo 6:10. Yawezekana kwa eneo la Mungu scripture, kwenye scripture Mungu ametolea mifano mingi sana. Alizungumzia kuhusu na tai. Kuna sehemu alizungumza kuhusu tai. Akasema ufalme wako, akasema kwenye tai pale alizungumzia tai, akasema ngoja wao Bwana ni sawa sawa nini? Kuna sehemu alisema, lakini na huko amemzungumzia mtoto. Sasa angalia hapa. Hii nataka ufahamu, tunapozungumzia ufalme wa Mungu sisemi mpaka tufe twende mbinguni. Sio kweli. Sio maneno yangu haya hapa tunayasoma. Listen to this. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Hebu nenda juu kwanza. Nenda wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndio ufalme tunazungumzia leo. Ufalme wako uje wapi? Hapa hapa duniani, na mbinguni pia utakuwepo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa nataka ufahamu, napozungumzia ufalme sizungumzii tu eti tuende tangulie na tukule hapa. Sio maneno yangu. It is there. Iko pale, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Twende nafuatia. 10. Mapenzi yako yatimizwe wapi? Kama huko. 11. Utupe leo riziki. Naomba tuishie hapo. Nitaka uipate kwanza hiyo, ili ujue tunapozungumzia ufalme wa Mungu una function sasa hivi hapa tulipo duniani. Sio maneno yangu, andika hiyo, itakusaidia. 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 Mathayo 18:3. Mathayo 18:3. I assure, he said, akasema Yesu, unless you are converted. Mathayo 18:3, nisaidie, 18:3. 18:3.
Biblia inasema, Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Ndiyo. Anazungumzia, tunaenda sasa, mwalimu tumeanza sasa. Exactly. Naomba urejee tena hiyo. Inasema,
Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa Kiingereza anasema converted. Yaani akasema na msipoongoka na kuwa kama watoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yaani watoto wana tabia gani? Watoto wakoje? Ili tuweze kufurahia ufalme wa Mungu hapa duniani, tufanyeje na tuweje? Tunaingia vipi ufalme wa Mungu? Maka falme zina jinsi yake kufanya kazi tukiwa hapa, ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu sisi ni matunda na mikono ya Yesu.
Yeye mwenyewe na sisi ni yeye ndio anatutengeneza. The manual inatuambia bila kuwa kama hawa watoto hawa hatutaweza kuingia. Ukisoma Kiingereza anasema kwamba I assure you, unless you are converted and be like children, you will never enter the kingdom of heaven. Ukisoma hiyo hiyo Mathayo 19:14 inasema waacheni hao watoto waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu walio kama watoto hawa. Yaani watu walio kama watoto hawa. Yaani wewe uwe na tabia kama za watoto, ndipo ambapo utaweza kufurahia na kufanikiwa katika principles ndani kwa ufalme wa Mungu. So unto you, except you be converted and become little children, you shall not enter the kingdom of God. Tunazungumzia ufalme wa Mungu hapa duniani. Mwana wa Mungu, nataka tuende pamoja sasa ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo watoto Mungu alikuwa anayaangalia, ambayo tukiyafanya we will be unstoppable. Na yasema sio kwa mtiririko rasmi, vyovyote utakavyoweka. Moja, ili uweze kuingia katika ufalme utaingia kwa furaha. Moja, kwa furaha. Watoto muda wote huo wanakuwa na furaha. Hiyo ndio behavior ya watoto. Muda wote wao wanakuwa na furaha. Kwa utaingia kule kwa furaha, kwa sababu watoto siku zote wana furaha, na watoto wana roho ya furaha ya kipekee. Unaweza kusema ni kwa msingi wa ujinga wao, lakini sio kwa ujinga wao unawafanya wafurahi. Watoto wana furaha kwa sababu ya kile wanachokizingatia. Unaweza watoto muda wote wana furaha kwamba akili yao ni ndogo. No, no, no. Wana furaha kwa kile wanachokizingatia. Mark that. Kamata hiyo. Watoto wana furaha kwa kile wanachokizingatia. Ndio maana wana furaha. Maanake ni kwamba bado hawajakengeushwa na shughuli za dunia. Ndio maana wana furaha. Kwa muda wote lazima uwe na furaha. Na furaha unaipataje? Unajua, ukizungumzia furaha, sisi pia tuna uwezo wa kuwa na furaha ikiwa imani yetu hatutaizuiliwa na kugeuzwa kwa hofu. Kwa sababu furaha ni tunda la Roho. Hofu na matabiko yanaondoa furaha zetu. Lakini ukifahamu neno, ukaacha kuishi kwa mazingira yaliyokuzunguka kufanya kuwa na huzuni, jinsi ambavyo unaendelea kulifahamu neno ndio jinsi ambavyo uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe. Na unapoona uwepo wa Mungu na wewe, hautakuwa na hofu kabisa. Na muda mwingi utakuwa na furaha, kwa sababu hautakuwa unapelekwa pelekwa na mambo ya kidunia. Watoto hawapelekwi na mambo ya kidunia, ni muda wote wana furaha. Mtoto anaweza kuwa hajavaa shati, kuna baridi, unashangaa amekaa. Mimi nimetoka vijijini, kakaa katumbo kakubwa hivi, wala hana wasiwasi, anacheka na furaha zote, hana tatizo. Anakaa hapo, nyoka inapita, anashika ile nyoka, hana tatizo. Hajawahi kuambiwa nyoka ni hatari, hajakengeushwa na mambo ya dunia, hajakengeushwa mambo ya dunia. Huyo ndio mtoto kwa furaha, kwa furaha. Kwa hiyo kulijua neno la Mungu ni jambo la msingi mno, ni jambo la msingi sana. Na ukisoma Wathesalonike, Thessalonians 3:16, wa pili 3:16, Mungu anazungumzia kwamba yeye ndio ambaye anatoa. Hebu naomba nisomee.
3:16 Biblia inasema, sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Salamu zangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Hii ni alama katika kila waraka, ndiyo mwandiko wangu.
Ukisoma Kiingereza anasema kwamba now the Lord of peace himself give you peace always by all means. Nataka umark neno by all means, yani kwamba yeye Mungu mwenyewe ana supply ile amani na amani, peace, Wakati wote, kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote, it's in the Bible. By all means. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuomba Mungu atuachilie amani yake kwa namna yoyote, by all means. Watoto muda wote wana furaha. Namba 2, kwa kutarajia. Sasa niende haraka haraka. Kwa kutarajia. Kwa kutarajia. Watoto wale pale walimwendea Yesu kwa ujasiri kwa sababu waliujua moyo wake. Ile wamekwenda pale watoto. Wanafunzi wa Yesu wakataka kumzuia. Lakini watoto wale kwenda kwa Yesu kwa sababu waliujua moyo wa Yesu na wakaenda kwa ujasiri. Kwa sababu walitarajia kabisa kwamba Yesu ni baba yetu. Wewe unatarajia nini kwa Yesu? Wewe unatarajia nini kwa Mungu? Hao ndio wale ambao wanasema itafanyika, au unakuwa na wasiwasi. Watoto hawakuwa na wasiwasi, na walipofika pale Yesu akawaona wanafunzi wanawazuia, lakini akasema waacheni. Walikwenda kwa kutarajia, wanaujua moyo wa Baba. Wewe moyo wa Yesu unaujua kwa namna gani? Au unajua kwa mambo fulani unafanikiwa, mambo fulani hayaendi. Wewe unatarajia nini? Wanajua ni Mungu Baba. Sisi kama watoto wake tunapaswa kujua yeye hutupa thawabu. Yaani iwe najua kabisa mimi baba ni wa kwangu. Yaani unajua ukiwa baba unajua hata mtu akilala hivi kuna wakati unafungua tu unamwangalia alivyolala, unamchungulia, unasikia raha. Yaani ndio wazazi walivyo hivyo. Yaani hata hamna sababu, anaingia tu chumbani anamwangalia amelala, moyoni mama, wanafahamu wazazi. Then you are happy. Kwa hiyo na sisi lazima tufahamu kabisa kwamba Yesu ni baba na kwamba sisi tunapaswa kujua yeye hutupatia thawabu, kwamba Mungu huwa thawabisha wale wanaomtafuta. Waebrania 11:6. Naomba tu unaandika, nitakusaidia sababu ya muda. Yaani sisi thawabu, we have been ordained. Yaani tumekasimishwa kupata thawabu. Ilishaisha hiyo. Yaani hivi vitu vishafanyika miaka mingi sana. Tulishakasimishwa kupata thawabu. Ukisoma Waebrania 11:6 itakwambia, soma na Luka 11 mstari wa 10, 12, hizo zingine andika sababu ya muda. It is our legal right. Ni haki yetu katika principle ya Mungu. Legal right. Kuthawabishwa. Wale watoto walijua hiyo, ndio maana walikwenda, hawakuogopa. Lea sacrapot legacy. Hebu nisomee hiyo Waebrania 11:6 walau waipate hiyo moja.
Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yes. Lazima uamini kwamba yeye yupo. Usipoamini utatoka kapa. Lakini ukiamini, nisikilize, lazima itakuwa vile unataka kuwa, sababu Mungu anaangalia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanaelewa? La pasecrepot legacies. Roho wa Mungu tusaidie. Wanaomba, ukisoma Luka ile, wanaomba watapata, wale wanaotafuta watapata. Huyu Mungu hutupatia Roho Mtakatifu tunapoomba. Uwepo wa Mungu ni thawabu ya wale wanaomba. Kwa ukiomba Roho Mtakatifu utafanikiwa. Watoto ni waadilifu kwa uadilifu. Ya tatu, kwa uadilifu. Hatuwezi kuingia katika ufalme bila yeye, bila yeye Yesu. Uaminifu huleta ujasiri, na unakuwa una ujasiri na Yesu wako. Kwa sababu unamwamini utakuwa jasiri. Yeye unajua kabisa kwamba greater is he who is inside me. Mimi ni kichwa na sio mkia. Unafahamu hii ndio mimi. Na una ujasiri na unamwamini Yesu. Kwa hiyo utakuwa una ujasiri wa kufanya lolote ili kufanikiwa katika jambo lako. Sababu unajua yeye yupo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto walikuwa kwa namna hiyo. Watoto wana uaminifu. Namba 3 hiyo. Namba 4, tutaingia katika ufalme ule kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu.
Nature ya watoto ni wanyenyekevu. Ni wanyenyekevu. Watoto ni wanyenyekevu sana. Watoto ni wanyenyekevu. Tunakuwa kama watoto tunaponyenyekea kwa mamlaka ya kazi ya Kristo kwa ajili yetu. Tunakuwa kama watoto tunaponyenyekea kwa mamlaka ya kazi ya Kristo kwa ajili yetu. Watoto ni wanyenyekevu kwa sababu ya kujua kwao mapungufu yao. Everything to us inatokea by the grace of God. Neema ya Mungu, sio kwa sababu sisi tunafanya kazi sana, sio nini sana, una network sana, sio kweli. Ni neema tu ya Mungu. Ukijua hilo, hapo utakuwa mnyenyekevu. Watoto wanahuka tabia ya unyenyekevu. Na Yesu anatufundisha sote jinsi tunavyoweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Tunaingia katika ufalme kwa kuwa kama watoto, kwa unyenyekevu tena usiofundishika. Watoto hawashiriki katika aina mbalimbali ya majivuno, ile ya utu uzima. Hawana majivuno watoto. Hizi kidogo tu utasikia majivuno yanaanza. No, it's just by the grace of God. Ukifanya hivyo utafurahia ufalme hapa hapa wa Mungu na mambo yako yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanasema sisi si kama wale, basi tunafunga sana sisi, mimi naenda kwa lugha, mimi nani, si kama wale. Hayo ni majivuno, mwana wa Mungu. Hayo ni majivuno, mwana wa Mungu. Watoto hawana majivuno, hawana majivuno kabisa. Watoto hawana kiburi cha ujuzi walionao, hawana kiburi, hawana kiburi. Watoto wanafundishika, hawako rigid. Yaani ulicholewa ndio hicho hicho. No, wanafundishika. Uko tayari kufundishika, kufahamu neno la Mungu kila siku. Hata mstari mmoja tu ukae uwe part of your knowledge, uwe part of your blood. Ni mara ngapi unashikilia mistari hii na kuweza kuifanya ifanye kazi katika maisha yako? Unakubali kufundishika. Mapokezi yasiyochafuliwa. Watoto wana jinsi ya kupokea. Hata ukimpa zawadi anaonyesha furaha. Hiyo ndio tabia ya watoto. Kwa hiyo tunaingia katika ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, giving. Watoto ni watoaji. Yaani watoto ni watoaji, na watoto wanajua namna sehemu bora ya kutoa ambayo ina rutuba. Wana kitu kinaitwa intuition. Lugha ya Kiingereza tunasema machale. Lakini ile ndio sauti ya Roho Mtakatifu yenyewe hiyo. Mtoto ana kitu anakupa, akikunyima kuna spidi haijakaa vizuri kati yako na yeye. Kwa hiyo anajua sehemu yenye rutuba. Na ndugu zangu, utoaji, nimemsikia pastor kwa zungumza pale kakaangu, tu kwenye ujenzi. Hakuna jambo ambalo linambadilisha Mkristo kama utoaji. Hauwezi kufanikiwa katika ufalme wa mbinguni hapa, tunasema uje wapi? Duniani, kama utakuwa mtoaji. Haipo. Haipo. Na mwana wa Mungu unapotoa, nena, sema jambo kwa sadaka unayotoa, isiende hivi hivi. Kama saizi na ujenzi wa kanisa, sema unataka na ufanikiwe kwenye mradi wako, sio wa mambo ya real estate, mambo ya nyumba zako, weka pale, Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ipo, it's biblical. Watu ni watoaji. Kutoa hapa mpaka sisi tuambiweje tunatoa. Lakini unatakiwa ujipange wewe mwenyewe namna ya kutoa kwa kila jambo, na usiseme kwamba eti mimi sina hela ya kutoa. Kutoa sio hela peke yake. Mara ngapi umeamua kuweka kanisani ukafagia? Huko ni kutoa. Ukasafisha vyoo, huyo ni kutoa. Ukaamua kumhudumia mtumishi wa Mungu, huko ni kutoa. Ukaamua tu kumpa mtu, kumsemea mtu maneno mazuri yenye furaha, huko ni kutoa. Sio unaingia sehemu anasema ehe, kaingia sasa, watu wanaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Giving ndio ambao ilimfanya baba yetu wa kiroho Abraham akawa vile alivyo. Hebu nikufunulie kidogo usikie.
Niseme hivi vizuri kidogo. Sara alikuwa ni mke wa Abraham. Na Sara hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto, Mungu alimwahidi Abraham atapata mtoto. Na Mungu wetu akisema amesema huwa haigeuki, hata uharibu yeye mwenyewe hageukagi. Ageuki, akishakupa amekupa. Mimi kwa nashangaa Michael Jackson, yani ni ana talent ya ajabu. Ilikuwaje? Lakini Mungu akishampa kitu, niweza ukitumia kikusaidie au kikuharibu wewe mwenyewe. Mungu sio binadamu, achukui. Akamwahidi Abraham atampa mtoto, lakini Sara imefikia umri hawezi kupata mtoto. Nini kilitokea? Sara mwenyewe, nisikilize, sio kazi rahisi. Sara mwenyewe alimwambia mume wake Abraham, sikiliza, kaa na Hagai hapo mpate mtoto, mjakazi wao. Kama ufahamu muulize mdada yoyote ama mama yoyote. Eti kukubali mume wako anaenda na mtu mwingine. Hivi ni rahisi kivyo? Sio rahisi, nisikilize, hamnaga vitu hivyo. Lakini akamwambia, sikiliza, kwa umri wangu mimi naenda na Hagai. Wakapata mtoto anaitwa Ishmael. Ismail. Ismail. Nataka ufahamu giving is a principle katika kingdom ya Mungu. Hufanyi uendelee, mdogo wangu. Na kweli wakapata mtoto Ishmael. Labda ni cut so short. Ikaenda ikaenda, Mungu kwa sababu alishaahidi akamleta Isaac. Isaac akawa ndo mwenyewe sasa. Kakuwa na Ishmael hapa, Isaac hapa. Lakini Mungu alivyo ajabu, wakati anataka Abraham atoe sadaka kwa Mungu. Hii sehemu inanishangaza mno. Yaani wakati Mungu anataka Abraham atoe sadaka kwa Mungu, alihakikisha Ismaili hayupo nyumbani kwanza. Natamani ungesikia hii, mwana wa Mungu. Labika zakrapolegatis. Gria baza la emolegas legatis. Natamani uisikie hii. This is going to transform your life. Enter the kingdom of what? Of God. Be like a child to enter the kingdom of God. Tufurahie hapa hapa tukiwa hapa hapa. Unajua Abraham alikuwa ameshakuwa na close tie na Ismail na Hagai na Sara. Na kwa sababu kumbuka alipewa tiketi na Sara mwenyewe. Endelea. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia amuondoe Ismail, Abraham ilikuwa ngumu sana kwake. Mama anamwambia waende, maana mama sasa amekuja wivu wa kawaida wa kibinadamu. Inakuwaje mimi na mtoto wewe nakaa hapa nyumbani, mambo inakuwaje? Aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Abraham akawa mgumu, lakini Mungu akamwambia Abraham, alichosema mke wako ndicho hicho fanya. Kasome. Hiyo ni Biblia. In the Bible I told you, neno inataka liwe part of you, part of your life. Yani part of your knowing. Ndio Abraham alifunga, kwa sababu alikuwa anampenda, akafunga vile vitu vizuri, sio akapa na nini, akamwambia ondokeni. Ile wameondoka tu, Mungu anamwambia anataka kutoa sadaka. Anamtaka nani? Anamtaka Isaac, mwana pekee wa kwake. Mwana pekee wa kwake. Kwa nini Mungu akamwambia wakati akiwepo Ismaili nyumbani? Kwa nini amwambia wakati Ismaili hayupo nyumbani? Mwana pekee wa Mungu. Na ukisoma hiyo utaona jinsi gani ambavyo Abraham anafanya. Alijiandaa, alitembea, akaenda. Yaani kumtolea Mungu sio unakurupuka. No, unajiandaa, unaombea, unasema kila kitu inaenda. Kuna mchakato wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoa tu, ndio baba yetu wa imani mpaka leo. Na ukisoma itakwambia unapotoa utapata ulinzi wa Mungu, utafanikiwa. Kwa hiyo watoto ni watoaji. Mwana wa Mungu lazima uwe mtoaji ili uweze kufanikiwa na ufalme wa Mungu. Lazima uwe mtoaji. Kama utoaji wa kanisa sasa hivi, jipange kutoa, ujenzi ufanyike, na semea sadaka yako, hautakuwa kama vile jinsi ulivyo. Hautakuwa kama jinsi ambavyo ulivyo. Watoto wanasamehe. Children are forgivers. Be like a child into the kingdom of God. You must be the forgiver. Yaani moja ya sifa ya Mkristo ni kusamehe. Kama una uwezo wa kusamehe, mwanangu, jipange, anza kujitengeneza, uwe na uwezo wa kusamehe. Children are forgivers. Sehemu nyingine hii, giving, forgiving.
Na siku hizi unajua wapendwa, mpaka wanacheza maneno mapya, wanayatengeneza, wanayafanya na kuwa matakatifu ili yaonekane kusamehe. Inawezekana sema mpendwa amenikwaza huyo, yani kukwaza ni kama neno la kipendo limetakaswa hivi kidogo. Amnaga hiyo. Watoto wanasamehe. Ukisamehe unafungua baraka zako, mambo yako yanafunguka. Hiyo ndio moja ya principle. Lazima usamehe. Mtu mwingine ananiambia siku moja, God, unaweza kusamehe? Nikasema sio, samehe, wapende kwa mbali. Love them from far. Love them from far. Love them. Nasema God is love. Yaani Mungu mwenyewe ni upendo. Na amri gani iliyo kuu? Sizungumzia upendo. Huwezi kuacha kusamehe kama una upendo. Na nazungumzia mpenda jirani yako unavyojipenda wewe, nafsi yako wewe, jirani yako nani? Muislamu, aeleweki. Ingine duda mtu mwingine anaweza kuwa tofauti kabisa. Mpende hata huyu Muislamu. Mpende jirani yako aeleweki. Forgive them. Mtoto unamchapa sasa hivi, anaondoka pale, anarudi na kuchekea. Hey, mami. Hey, those are the children. Those are the children. Nisikilize, siku ya tatu bado umenuna, ya nne mwaka miezi sita, eti mpendwa alikwazaga huyo mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanasamehe. Unamchapa sha sha, baada ya hapo anarudi kwako huyo huyo, na unaweza kuwa unamchapa hapa analia huko anakufuata wewe huyo huyo unamchapa sababu ni baba yake au mama yake. Hao ndio watoto. Baada ya dakika mbili rafiki yako. Na ndio maana ugomvi wa watoto usiingilie, wanagombana pale, baadaye wanacheza pamoja. Dakika mbili nyingi. Quick to forgive. Quick to forgive. Be like a child to enter the kingdom of God. Forgive my brother. Forgive my sister. Lia pasa krapolis liga. My Lord, in the name of Jesus, I stand with the covenant of the finished on the cross in Jesus' mighty name. Right now, I remove the pain of not forgiving in the name of Jesus. Right now, the pain of not forgiving. Thank you, Holy Spirit. Na hii ndio kansa kwa sisi tumwaminio Yesu. Hata kwenye praise and worship watu hawaongei, kwenye kwaya watu hawaongei, mtumishi na mtumishi huyo hawaongei, wamenuniana kabisa. Lakini kwa sababu Mungu haondoe anointing, they have the same anointing, lakini hapa na huyu hawapatani. You wonder. This is a cancer in the church, in the body of Christ. It is a cancer. It's a cancer. Let's love each other. Let's forgive each other. Tusameheane. Nani mkamilifu? Sisi ni wakamilifu kwake Yesu. We are complete in him. Without him we are not complete. Wakolosai 2:9, nisomee. We are complete in him. Without him we are not complete. Sisi ni wakamilifu kwake. Bila yeye sisi sio wakamilifu. Hatuna cha kujidai. It's just by the grace. Let's forgive each other like children. Hasa krapotligas. Lebaragaza krapotliganesnisa. Na hii ndio inazuia baraka zetu siku zote kutembea. Mungu nikwambie, nakwambia kama Mungu aishivyo, I feel sorry to my enemies. I feel sorry to my enemies. Yaani niko na the more you forgive, ndio zaidi ambavyo Mungu anaongea na wewe. Kama utakuwa usamehe, hautapata siri za Mungu. Lakini ukiwa ni mtu wa kusamehe, Mungu atakupa siri zake. I will tell you, I'm in politics. Kuna kipindi Mungu ananiambia huyo mtu jana amefanya hivi na hivi, hivi na hivi, iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nakutana kesho na namsalimia, mambo brother, comrade, mambo vipi? Poa. Lakini najua jana alimfanya kitu cha ajabu kabisa jana. Lakini najua hafanikiwi kwa sababu gani? Greater is he who is inside me more than what is outside the world. I know it. Nafahamu. Nafahamu Luka 10:19. We have been given power to trample over snake and scorpion and over all powers of evil, and nothing by enemies shall harm me. Yaani tumepewa mamlaka kanyaga nge na nyoka na mamlaka yote ya shetani, sio machache, yote, na kwa namna yoyote hawana jinsi ya kuniumiza mimi, hawana. Is in the Bible. Luka 10:19. Is in the Bible.
Hallelujah. Praise Jesus. Let's forgive each other. Let's forgive each other. Children, they are forgivers. Matthew 6:14-15. Matthew no Mathayo. Sorry. Let's forgive each other. Ya unakuta kabisa kuna mtu yani anashindwa kusamehe. Nisikilize, najua unaumia, naelewa unaumia. Lakini kusamehe ni process. Wewe amua tu kwamba mimi namsamehe, utaenda kuumia baada ya siku tatu shangaa umepoa kabisa. Unamwangalia hivi utakuwa na kovu kwa ajili ya kumbukumbu tu kwamba lakini ukimwangalia you are happy like other days. Yale maumivu yameisha. Maumivu yasikufanye ukaacha kusamehe. Wewe anza kuamua tu nasamehe. Ingia kwenye mchakato wa kusamehe, utashangaa namna gani Mungu anakupa siri zake. You get surprised. I'm telling you. Nawaambia you get surprised. Naomba niseme kwa utukufu wa Mungu. Angel Gabriel one day told me in Jesus name, Lea Sakrapot Legacy. It's nice moving the spirit, I'm telling you. It's nice. Ni vizuri kutembea na Roho Mtakatifu. Forgiving is important. Unafunga baraka zako we mwenyewe kwa kutokusamehe. Brother, naomba usimame. Brother, naomba usimame. We brother, yes, yes. What's your name? Jina lako unaitwa nani? Jafet. Hem, jaribu kufikiri Mama Bishop. Nimekosana na Jafet, alafu sijamsamehe. Maana yake ni kwamba nambeba moyoni mwangu mimi. Nayeumia ni mimi. Nambeba Jafet kwa uzito huo huo alionao. Imagine kumbeba Jafet maisha yangu yote na uzito lake hili. Mwana wa Mungu, naomba ukae. Unatembea naye kila siku yani. Yaani umemweka hapo kimwana. Ufungi baraka za Jafet, unafunga baraka zako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda yawezekana ndio maana natafuta kazi. Nataka tufunguliwe, hayafungui kwa sababu somewhere wewe hujafanya nini? Hujasamehe. Tusamehe. In the name of Jesus, with the covenant of the finished work on the cross right now, in Jesus' name, I remove that pain in your heart in the name of Jesus. I remove that pain in your heart in the name of Jesus. I remove that block in your heart in the name of Jesus. Not by matter of power, but by the Spirit of God. In Jesus' mighty name. Let's forgive each other. Children, they are forgivers. Na huu ni ugonjwa katika kanisa, in the spirit, katika kanisa la Mungu. Lazima tusameheane. Watoto sana sana watu kuhesabu wanaiga imitation, wanaiga imitation, imitate. Watoto wanajifunza kwa kuona, kwa kuiga. Mambo mangapi tunayaiga kwa Yesu? Imitation to our Father. Mambo mangapi tunaiga kwa Yesu? Tunasali kama Yesu akisali kwamba silali lazima nisali. I love my fellow Muslim. They are praying 5 times a day. Mara 5 kwa siku wanasali. Kuna kitu cha kujifunza kwa Waislamu pale. Mara 5 kwa siku. Hawamiss ibada mara 5 kwa siku. Sisi tuna Roho Mtakatifu yuko na sisi muda wote, tunasali mara ngapi? Asubuhi au wakati wa chakula au usiku umeshachoka, kuna sasa kuna Look here, brother. Let's imitate our Father. Let's imitate our Father. First Wakorintho wa kwanza 11:1. Wakorintho wa kwanza 11:1. Alikuwa anasomea katoka. Wakorintho wa kwanza 11:1.
Wakorintho wa kwanza 11:1 inasema, mniige mimi kama mimi ninavyomwiga Kristo.
Yes. Yes. Mmesikia hiyo mambo? Mniige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo. Kwani Paul huyo sio? Ndugu zangu, in the king to be like a child in the kingdom of God, lazima tumuige Yesu. He was a forgiver. Alikuwa hukumu watu. Leo sisi kanisa ndio wa kwanza kuhukumu watu wengine. Wa kwanza kuhukumu watu sisi. Kristo kwa hukumu watu. Alikuja binti ana nywele moja ndefu nzuri. Na nisikilize, hakuna jambo la muhimu kwa mama, kwa mdada kama nywele. Sikwambie mtu. Nywele kwa mdada.
Mama Bishop, nywele ni jambo la thamani kwa binti, kwa mwanamke. Jambo la thamani kabisa. Nisikilize, chukua nguo yake chana chana, usichezee nywele zake. Ndio maana hata mvua ikinyesha anataka kitu kadogo kadogo tu kakuziba nywele. Pengine pote paloe, lakini sio nywele. Sio nywele. Sio nywele. Hata akiweka wigi yake usichezee wigi yake. Anaitunza vizuri nywele. Akaja mama mmoja mrembo mzuri kwa Yesu. Wote ni malaya tu hivi. Si ndio Mafarisayo wakaanza kumjaji Yesu. Yule mama alitumia nywele kufuta miguu ya Yesu. That was the highest act of worship. Pigie Bwana Yesu makofi. The highest action of worship. Yesu tumuige, alikuwa hahukumu. Ukiwa tunamchezea Yesu tuache tucheze. Tukitoa machozi tuache. Tuache. Tumuige. Akasema nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kupangusa kwa nywele za kichwa chake. Nisikilize, kwa mwanamke hilo ni jambo Sikilize, that's the highest level of worship. Highest level of worship. How do you worship our God? By reading the word of God. Studying the word of God, kusoma neno la Mungu, kujua neno lake, kumtolea yeye. Alitoa nywele akafanya nini? Mama mwingine akatoa kwa sababu ya muda, mengine masomo mengine, tuendelee. Imitate the Father. Hiyo Wakorintho wa kwanza 4:16. 4:16. Unaweza ukaandika hiyo kuimitate, kuiga yale ya Yesu. Inayofuatia imani. Watoto wana imani. Our faith to our Lord Jesus Christ. That is the foundation of Christianity. Huo ndio msingi wa sisi tumwaminio Yesu. Imani, kutokuwa na doubt na Yesu hata kidogo, bila kuangalia dunia inasemaje. Wewe unajua hili, hata kama nyinyi mnasema hivi, mimi najua inakwenda kufanikiwa kwa sababu Yesu yuko na mimi. Watoto wana imani na wazazi wao na walezi wao wanaowaamini. Yaani mtoto haimpi tabu kuona ndege inapita akasema baba atanunulia ile ndege, baba atanunulia ndege. Haoni tabu mtoto, na ana imani hiyo. Ni mara ngapi unaamini vitu kwa Yesu na ukawa una doubt bila kujalisha kwa muda gani unasubiri? Be like a child to enter the kingdom of God. Level ya mtoto ya imani ya ajabu kabisa. Mtoto unamshikilia hapo, unamrusha juu, wa wa, ukimrusha anaangalia chini kule hivi, lakini anacheka, anajua utamdaka, anakuamini. Be like a child to enter the kingdom of God. Tunamwamini Mungu kiasi gani? Tunamwamini Yesu kiasi gani? Tunaamini neno lake kiasi gani? Kwa nini tuwe hivi tulivyo kama tunaamini? Be like a child to enter the kingdom of God. Nataka tuelewe hii imani kwa baba yetu. Yaani mtoto inapita gari kwa imani yake anajichagulia zuri, ile yangu, ile yangu, ile yangu, ile yangu, ile yangu. Ni hamjakaa jinsi tumekaa. Yaani tunajipanga kabisa mstari, vinapita gari na tunaangalia gari tunasema ile yangu ile. Na anajua ni yangu. Uking'ang'ania kwako unaweza kuanza kulia wote, hamna yangu, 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 yangu. Nilishamiliki muda mrefu. Hiyo imani kwa mtoto. Nini maana ya imani ndugu zangu? Hebrews 11:1. Waebrania 11:1. Anasema the evidence of the unseen. Rabazakapotoloboyesiat. Rigazakapotliates. Imani kwa baba yetu. Watoto wana imani kwa wazazi wao na walezi wanaowaamini. Hawajakuwa na doubt hata kidogo, hawana shaka hata punje ile, hawana shaka. Hamna shaka hata kidogo. Hao ndio watoto.
Yaani mnachagua gari, ile yangu, ile yangu, ile yangu, ile yangu. Hata wewe ukiwa na bonge kiasi gani, baba yake ni mwembamba. Ukimsumbua anakuambia baba akija tamwambia. Babake mwembamba, simama ndugu yangu pale. Yes my brother, wewe huyo simama wewe. Alafu na ndugu yangu pale vile. Simama na samahani kutoa mfano wewe. Yaani mtoto wa what's your jina lako nani? Metanoia. Mtoto wa Metanoia. Sana umbo la Metanoia. Ila usimwangalie hivi ukajichanganya, in spirit yuko very strong. Yaani rohoni kajaa ni bouncer. Huu ni mwili tu. Sasa mwanae na huyu anaweza kuanza watoto na watoto wenzake. Wakamsumbua mtoto wake huyu. Na watoto rafiki yake ni kama vile kakangu pale. Mtoto wa huyu anamwambia mtoto wa yule kwamba ngoja baba aje nitamwambia. Na yani hajalishi umbo la baba yake. Lakini anajua babake hashindwi. Naomba mkae. Nisikilize, Yesu hashindwi. Yesu hashindwi, hajawahi kushindwa. He never lose the battle. He has never lose the battle. He has been there, alikuwepo, yupo na atakuwepo, hajawahi kushindwa. That's the faith na imani kwa Mungu wetu sisi. Ni mara ngapi tunaamini hivyo? Be like a child to the kingdom of God. Brother, I'm telling my sister, ukisimama kwa hivi, nisikilize, mafanikio haya hapa asubuhi tu. Imani. Marko 11:24. Ukiomba unapewa. Nisome kakangu, Marko 11:24. Marko, the book of Mark. Oh, kasa 11:24. Yes, kwa sababu hiyo nawaambia.
Marko 11:24 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
Yes. Ishia hapo hapo. Kwenye Biblia hadi nukta ina maana yake. Usiwe zimekaga kaga hivyo, pause hiyo. Yoyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea. Tukiwa wadogo nikisema gari la kwangu ni la kwangu, nishapokeaga hiyo, ishaisha. Hiyo ndio imani ya watoto. Hiyo ndio imani.
nayo yatakuwa yenu.
Nao yatakuwa yenu. Waebrania 11:1. Mkiona aminini mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Sikiliza, nimekwambia kuhusu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili, wa roho, kuna wa nuru na wa giza. Ukishaomba ulimwengu wa roho umeshakuwa nayo tayari, subiri ulimwengu wa mwili utakuja kuonekana. Hakuna jambo linaanza ulimwengu liko ulimwengu wa mwili halijaanzia ulimwengu wa roho. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Naomba ya Kiingereza nikuoneshe kitu. Ya Kiingereza nikuoneshe kitu. Hebrews 11:1. Yes. Marko Kiingereza anasema hivi, now faith is substance. Substance ni kitu kinachoshikika. Anasema things hoped for, the evidence. Evidence ni ushahidi. Ukiwa na kesi mahakamani lazima upeleke ushahidi. Ndugu yangu, ili tujue kwamba una ardhi ni ya kwako, lazima uwe na hati. Huwezi kutembea na ardhi. Ukionyesha hati, tunaamini hii ardhi ni ya kwako. Ili uamini hii ni kitu cha kwako, lazima uwe na imani. That's the evidence. The evidence. Na hiyo ni evidence ya vitu visivyoonekana, ulimwengu wa roho wa nuru. Nisema nilikuwa natengeneza msingi kule. Hiyo ndio faith. Je, tuna imani kama ya mtoto? Ile mtoto anarudi na baba yake anacheka, baada ya kuogopa ataanguka chini, au una hofu? Faith. Namalizia mbili za mwisho. Watoto hawana uoga. They don't fear. They don't fear. Kwenye Biblia fear imeandikwa do not fear karibia mara 365. Every day unaambia do not fear. Do not fear. Usiogope kwenye Biblia. Tuna uoga usiokuwa na msingi. Hatuanzishi vitu vipya, biashara mpya, kazi mpya, sio mpaka itangazwe. Pambana, nenda pale hivi. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Anakuja bariki, aoni kazi iko wapi. Anabariki wapi? Si anasema nitabariki kazi za mikono yako. Sio ndio faith? Wewe unafanya nini ili Mungu ajabariki? By the grace of God tunafanikiwa. Watoto sio waoga. That's another thing. Sio waoga.
Hawana uoga. Hawana uoga. No fear. No fear. Hawana uoga. Timotheo wa pili 1:7 anasema, I've given you not the spirit of fear, but the spirit of love, power and sound mind. Timotheo wa pili 1:7.
Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Yes. Ukiwa roho ya uoga, ajua ni shetani ndani yako. Simple. Sasa Mungu hajatuumbia roho ya uoga. Ametuumbia roho love, yani pendo, power. Sound mind ni intelligential ability, ni uwezo wa akili zetu, ndio sound mind. Leta Kiswahili. Uwezo wa akili. Sababu akili ndio tool, ndio kitu ambacho Mungu anakitumia kwetu kwenye maisha yetu sana. Sound mind. Sound mind. Kwa hiyo watoto hawana uoga. Ndio maana mtoto anachezea nyoka. Sio mtoto vipi? Bado hajakengeushwa na taarifa za kibinadamu. Maana unapata taarifa ikiingia ndio una respond kwenye hiyo taarifa. Hajakuambia ni tatizo na kweli anachezea hapo. Wala hafanyi chochote. Ana kwenye moto akagusa moto mpaka aungue. Hey, hivi mimi naunguzaga hii. Na hata akiungua kama ni yeye mwenyewe hali anacheka. Huyo ndio mtoto. Wa ajabu kabisa watoto. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Acha uoga. Mwambie mwenzako acha uoga. Acha uoga. Ukiwa unaogopa ogopa tu jua shetani huyo. Unafanya nini wewe? Fanya kwa kila kitu. Ya mwisho yako Mama Bishop, nikifundisha neno hili huwa naweza kufundisha mwaka mzima. Naomba nimalize tu. It's too much big. Naomba nimalize kwa hii ya muhimu sana. No, before I go hii moja mwisho. Twende kwa ya lugha. Lugha. Nisiache hii. Lugha. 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 Mtoto hata akiwa hawezi kuongea analazimisha kuongea. Unasikia pa, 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 maji atasema mma, mma. Yaani kama vile ananena kwa lugha hivi. Na haoni tabu kusema vitu yeye kuendelea kujifunza. Haoni tabu. Haoni tabu. Mtoto mwisho wa siku atagain, ataanza kuzungumza vizuri. Wana wa Mungu, lugha, kunena kwa lugha kwa Mkristo ni muhimu. Ni muhimu. Wadogo zangu sikilizeni, mwana wa Mungu sikiliza, kunena kwa lugha ni muhimu. Na hata kama uneni kwa lugha sio kama hujampokea Yesu, hapana. Umempokea Yesu. Lakini kunena kwa lugha ni muhimu. Kunena kwa lugha hizo ni passwords. Those are the kingdom passwords. Those are kingdom passwords. Na ndio maana ukiwa unasali hata ikifika sehemu unashindwa kuongea, endelea kuongea, ndio utaenda kunena kwa lugha. Maana kunena kwa lugha hakufundishiki. Mtoto aogopi kwenye hiyo kitu, ataongea lugha. Kwa hata wewe nenda tu, ipo unajisikia siku moja umeanza, umesali, imeenda imeenda, sio unaanza kuanza kile ka pa kati a ki ra bi ga te u e a c gra ra raka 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 tomorrow raka paka raka sika gramore sia tabosli next day ra gramo sokropo siklia tia po siklieta grima la bo seklebo tiliastreaka.
Yes, Lord.
These are the codes of the kingdom. Very important. Mpige Bwana Yesu makofi. I'm telling you. These hizi ni passwords, are the codes in the kingdom. Watoto hawaogopi kufanya hivyo. Na ndio maana ndugu zangu, hizi lugha zetu Kiswahili, Kiingereza na maneno mengine hatuna vocabulary za kutosha. Na maneno ya lugha yanatengenezwa kutokana na tamaduni fulani iliyopo. Ndio maana kwa mfano sisi wa Afrika tunatumia mwiko. Afrika tunatumia mwiko na tumeupa jina mwiko. Lakini ukienda kwa wenzetu za nchi za nje hawana mwiko kwa sababu hawajawahi kutumia mwiko. Hata jina la mwiko halipo. Tafuta neno mwiko kwa Kiingereza kama unalipata. Hamna. Maana yake nini? Roho wa Mungu anatusaidia kusema vile vitu ambavyo tunaweza kuvisema kwa lugha ya mbinguni. And these are the codes. These are the passwords.
Kuna vitu unavihitaji wewe hujui kama unavihitaji, Mungu anajua unavihitaji. Unapokuwa na uwezo kwenda kwa lugha unafunguka. I wish mnaweza mkanielewa watoto wa Mungu. So speaking in tongue ni muhimu, na nikwambie watu hawafahamu. Naomba, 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 angalia Wakorinto wa kwanza 14:15, naomba unisomee, muhimu sana. 14:15. Speaking in tongue very important. Wakorinto wa kwanza 14:15.
14:15. Biblia inasema, imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Hapo hapo anza, amesema kwenye nukta simama. Anasema
Imekuwaje basi nitaomba kwa roho,
hapo hapo neno la Mungu, simama, endelea kusoma, utaendelea kuisema hiyo. Inasema nitaomba kwa roho. Kumbe kwenye kuomba hata kuanza tunatakiwa kuanza kunena kwa lugha. Kunena kwa roho, ndugu zangu, ndio kunena kwa lugha hiyo. It's in the Bible. Baada hapo anasemaje? Naomba ukae. Nitaomba kwa akili pia. The renewal of your mind. Romans 12:2. Use your brain. Nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili. Speaking in tongue, it is in the Bible. It is our right. Na hakuna jambo ambalo shetani alipendi kama Mkristo akinena kwa lugha, apendi. Kwa sababu hata yeye ajui unasema nini. Ajui unasema nini. Ni wewe with your spirit. Wewe na Yesu, wewe na Mungu. Wewe na malaika. Hata yeye ajui. Speak in tongue, my brother. Speak in tongue, my brother. Na kwa sababu umesikia hii, I stand with the covenant of the finished work on the cross in the name of Jesus. That everyone who you are here today, you shall be able to speak in tongue in Jesus' my name. Very important. Very important. The last one, prayer. Nisema Bishop, nisiache haya mawili. Prayer. Kusali. Watoto wanajua kuomba. Kids, they know how to pray. Na wanaomba kwa unyenyekevu. Mwana wa Mungu, my young brother, my sister, nisikilize, pay attention to this. Make sure you pray. Make sure you pray. Prayer is very important. I will give you one of the testimony. Nitakwambia kuna mtu mmoja, kitabu cha Matendo ya Mitume 12, 12, 12, Matendo 12. Nadhani kuanzia mstari wa 5 au wa kwanza mpaka wa 11. Andika hiyo kwa muda wako utasoma. Matendo ya Mitume 12. Andika hiyo utasoma kwa muda wako. Prayer is very important. Very important. Prayer. Labda niseme hii, Herode. Hebu nisomee tafadhali. Mstari kama miwili. Matendo ya Mitume 12. Anza mstari wa 4. Karibu wakati ule Herode mfalme akaonyesha.
Alipokwisha kumkamata,
Anzia juu pale, anzia juu pale tena, anzia juu. Nataka tuipate wana Mungu, usichoke, tuipate hii.
karibu wakati ule ule Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes. Tuendelee.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Okay, alimuua Yakobo ndugu yake Yohana. Ishia hapo. Ukiendelea kule mbele sababu ya muda, wale watu Jews wakafurahi sana kwamba Herode amemuua Yakobo. Yaani walipendezwa. Ukisoma pia Kiingereza sema kama they were pleased. Herode akaona mkamata na Petro. Yaani alinogewa. Akaona mkamata na nani? Na Petro. Soma mstari wa 5, tena wa 5. Yes.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Watoto wanajua kuomba. Usimwahidi mtoto kitu, ukirudi anakuuliza mama, iko wapi? Ukimwambia hujaenda anaela aya. Kesho ana wewe tena. Kesho kutwa ana wewe tena. Na huwa anuni. They know how to pray. Consistency in prayer. Consistency in prayer. Yakobo alikufa kwa sababu hawakumwombea. Lakini ukisoma mstari huo wa 5 anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Ukisoma ya Kiingereza anasema hivi, The church prayed without ceasing. Unataka kazi, omba. Unataka mume, omba. Usitafute mtu akuombee, omba mwenyewe. Wapendwa, unakutana kwambia tunakuombea, si kweli, omba mwenyewe. Omba mwenyewe. Na unajua alikuwa amefungwa mara tatu. Kwanza alifungwa kwa ndani kabisa kule. Alikuwa na walinzi wawili wanamlinda. Petro amefungwa minyororo miwili, na ambaye kafungwa tena kwenye geti lingine minyororo miwili mingine, lakini minyororo yote ilivunjika na akatoka. Why? Watoto, they know how to pray. Watoto wana consistency in prayer. Without prayer, vijana mnasema bila kusali hauwezi kutoboa. Hauwezi kutoboa. Hauwezi kutoboa. Watafanya kama walivyomfanyia Yakobo. Naomba tusimame. Watafanya kama walivyomfanyia Yakobo. So my brothers and sisters, kama Yesu aishivyo, tumejifunza kuhusiana na watoto wanaweza wakasali. Tumeona watoto ni watoaji. Tumeona watoto wanasamehe. Watoto pia wanajua kupokea kwa shukrani. Watoto wana imani. Watoto sio waoga. Wanafahamu ukamilifu wao uko kwa walezi wao na wazazi wao. Sekrapot ligas atalapat ligas. Labra ligas sekrapot ligas. Ligas zakrapot ligas ligas this. Kriya zakrapot lus ligas ligas. Mama Bishop, ningependa tuombee ili isiwe tuko hapa tumesema watu wanasali tukaondoka bila kusali. Haitakuwa na maana. It will never make sense. Lazima ambayo tumeyazungumza tuombe ili Mungu afanye, ili tukirejea siku nyingine tuone maendeleo katika hiyo maeneo tumeyaombea. Giving, prayer, forgiving na mengine mengi ambayo tumeyasema. My Heavenly Father, I want you to join me in prayer. Join me in prayer. 5 minutes prayer.
Kabashi.
5 minutes prayer. 5 minutes prayer. Satlebose. Jiombee mwenyewe. Yawezekana una watu wa kusaidia, unaona wakusaidii, wana uwezo wa kusaidia, unawalalamikia, kumbe kuna ukuta pale unatakiwa uvunje huo ukuta. Yawezekana unashindwa kuendelea ni kwa sababu usamehi. Tuombe roho ya kusamehe leo ikatike, ishie hapa hapa. Lapa sakapo liga setlegas.
Reketebosata.
Rika paseke botliaga. Yawezekana una roho ya utoaji kwa mpangilio.
Reketelelebosha. Rekalanamandoroboshe.
Tuombee Mungu aachilie roho ya utoaji ili tuweze kufanikiwa.
Mayetetereleko.
Rapia sekle botlia sakra.
Yes, Lord. Rakalanamanderebos.
Rapa sakapotia.
Tunaombea roho hiyo.
Yawezekana hujaweza kunena kwa lugha, tuombee anointing of speaking tongue iingie.
Tunaomba bosha. Reketedebo.
Zakraposekle botlia. My heavenly Father, in the name of Jesus Christ, not by matter of power, but by the Spirit of the living Father, right here, my Father, in the name of Jesus, I stand with the covenant of the finished work of the cross, my Father, not by matter of power, but by your Spirit, the Spirit of the living Father, the Spirit of the Most High God, in the name of Jesus Christ, right now, my Lord, I seal down, I terminate, I cease the spirit of not giving in the name of Jesus.
Mayetalanamanda. Reketelelebosha. Rakalanamanderebos. Mayetalanama. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume. Mayetelelebos. Mayetelelebos. Katika jina la Yesu. Ninakataa. Rakororobosh. Mayetelelebos. Katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kuwa chini. Ninakataa roho ya kuwekwa mateka kwa jina la Yesu.
Navunja roho ya kutokutoa kwenye kanisa kwa jina la Yesu ulio hai.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa.
Ria sekepodiasa rabla liga zakapodigasia.
Rekodebosatanama. Rekalana mandaraba. Roho ya kushindwa, roho ya kuumizwa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Natengeneza roho ya utoaji, roho ya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Ria peka sekleposliaga.
Mayetararaba.
My Father, touch everyone who is here.
Ninavunja nguvu za giza katika jina la Yesu.
Gusa kila mtu aliye hapa kwa namna ya pekee kwa jina la Yesu, ili aweze kutolea wewe.
Ninakataa mateka, ninakataa kuwa nyuma, ninakataa kuonewa, ninakataa kutojua kuomba.
My Father, again and again, I stand in the name of Jesus for the spirit of forgiving, my Father.
Roho yoyote ile inayonifanya nishindwe kuomba kwa jina la Yesu.
We repent right now in the name of Jesus.
Mayetererebosa rakalalalama rekororobosa.
We repent right now. Tunatubu Baba kwa walio tuliowakosea.
Ninageuza, ninabatilisha kwa jina la Yesu.
Tunatubu Baba kwa waliotukosea. Tunaomba Baba tusamehe, tusameheane na achilia roho ya kusamehe kwa wetu wote, kwa kila mtu aliye hapa, ili baraka zako zifunguke kwa jina la Yesu.
Mayetererebosa rakalalalala rekororobosa. Ninang'oa chochote kile kilichopandwa na adui, ninaking'oa kwa jina la Yesu.
You pain, Roho ya maumivu ya kutokusamehe, ondoka sasa.
Mauti, ninang'oa kushindwa. Mayetelelebosa rakalalala rekelelele mayesotaraba.
I rebuke in the name of Jesus. Rabasekepodiaga. I rebuke the spirit of forgiveness.
Kwa jina la Yesu ninakataa roho ya kutokusamehe.
Roho ya kutokusamehe na kuamuru sasa kwa jina la Yesu, ondoka kwa binti huyo. In the name of Jesus.
Lendelelebo mayetalala.
Ondoka kwa kijana huyo.
Kwa jina la Yesu, I am surrendering everything to God.
In the name of Jesus. Ondoka kwa binti huyo. Toka roho ya kutokusamehe.
I am surrendering everything to God.
You are the spirit of darkness right now.
Mayetelelele mayetalalaba mayetele rakalalaba.
Ribasakapotiaga. You spirit of not forgiving, get out in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus.
Right now.
Roho ya kushindwa, roho ya kushindwa kusamehe, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Not by might or power, but by the Spirit of the living Father. Kwa Roho wako Mtakatifu Baba, kwa jina la Yesu, naondoa roho ya kutokusamehe ili baraka zako zimguse kila mtu katika eneo hili kwa jina la Yesu.
Mayetelelelebo rakalalaba mayetelele masatalala. Kwa jina la Yesu ninapasua, ninakataa, ninaharibu.
Riabaka sekrebosnika rabasakapaniasa kebosikapotiga seka ria satala parekleka rabaraga sekebosnesa ria sekebotliaka rablaliga sekeboso rika satniesa rabaseka talabaka seklebosniaka.
Lekororo malelelele. Onekana kwenye madhabahu haya, onekana kwenye nyumba yetu, onekana Yesu. Mayetelelelebo rakalalalabaye mayesotara.
The spirit of not forgiving, my Father, right now, I scatter you in seven ways in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, tunakuita leo, tunakuhitaji leo, tunakuita kwa ajili ya familia zetu, tunakulilia kwa ajili ya nyumba zetu.
I scatter you right now in seven name of Jesus. Riabasaka posniga nisa. Rabasakebosenese. Rikasakabosniasa.
Mayetelelele leko shelelelebo mayelelelele rakololebo mayeta.
Rabasekebosekliasa. Yasekebosniasa talabasika. Ribosekabosniga. Rabaseklibosakabasaka.
Roho za mateka, roho za kuonewa, roho za kushindwa, tunazikataa kwa jina la Yesu.
Ribasatalabayasa. The spirit of fear. I rebuke the spirit of fear. You have never given the spirit of fear, but the spirit of love, the spirit of power, the sound mind.
Mayelelelebo rakolalaba lekolalaba we lelelelele.
Roho ya upendo, roho ya nguvu, roho ya kiasi.
Baba ninakuita, Baba ninakuita, Baba ninakuita kwa jina la Yesu.
Nanyunyuzia sasa kwa kila mtu katika eneo hili Baba, kwa jina la Yesu. Let us be like a child, my Father, that we can enjoy your kingdom.
Rekolololobosh mayetalalaba mayetalalaba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Rasikibodias, Rablalagasekebodias, Libasatalabayas.
Rekololobosha.
Thank you, dear Lord Jesus.
Hakuna linalokushinda wewe.
Rasakapodliga, sitlika.
Yes, Lord.
Iya satalapaslika.
Rekla na mahali.
Naomba niombe kwa ajili yako dakika moja.
Shetedebos.
Baba, kama uishivyo, in the name of Jesus. My Lord, not by might or power, but by your spirits.
Yes, Lord.
In the name of Jesus, my Father, I stand right now with the covenant of the finished work of the cross.
Yes. Rekoraba. Shelekonarabas.
In Jesus' my name.
Mayetaraba.
Not by might or power, but by your spirit.
Mayeka.
In the name of Jesus, Father.
Shetalamantodobo.
Oh Mungu mwenye nguvu, nakuja mbele yako Baba kwa unyenyekevu Bwana, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes.
Naomba Mungu wangu niagizie malaika wako, malaika wa taarifa, malaika wa ulinzi na malaika wa uponyaji.
Oh. Rakorobos.
Mungu, waguse kila mtu aliyepo hapa ndani.
Yete na mandos.
Ria satelepias.
Jeta ladabahat.
Kila kijana, kila mama aliyo ndani hapa, kwa jina la Yesu.
Jete lekona. Yes.
Razakaposliaka, waweze kugombana na adui zao kwa jina la Yesu, because brother is who is inside.
Mayeta. Rakodobosh.
Kwa kila mtu aliyepo hapa, and we cheer it up because you have conquered the death.
Rakaladadaba.
Thank you, dear Lord Jesus.
Asante Yesu.
I see this prayer of the Holy Spirit by the precious blood of Jesus in Jesus' mighty name.
Yes. Naona damu ya Yesu katika jina la Yesu.
I see this prayer of the Holy Spirit by the precious blood of Jesus in Jesus' mighty name.
Yes. Damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
I see this prayer of the Holy Spirit by the precious blood of Jesus in Jesus' mighty name.
Ninaona katika jina la Yesu.
Everyone say amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
It is your name. Come on. Mighty warrior. Mighty warrior. Great in Jehovah. Jehovah. Mighty warrior. Mighty warrior. Everybody sing it. Sing it out. Louder. Jehovah. Come on. Everybody sing it. Mighty warrior. Mighty warrior. Mighty warrior. Great in battle, Jesus. Come on, everybody.
Shangilia Yesu kwa makofi.
You are worthy.
Shangilia Yesu kwa makofi.
You are worthy.
Hallelujah. Hallelujah. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, Kiwa katika uwepo wa Mungu, sijui mwenzangu kuna hali yoyote ambayo unajisikia tangu neno hili limehubiriwa. Mimi naamini huyu ni Mungu kabisa. Mungu amesema nasi. Nakumbuka wakati naanza asubuhi kuongea nilisema hili neno kuhusu kusamehe. Sijui kwa nini limekuwa likijirudia. Naamini kuna mtu Mungu anataka kushughulika naye. Niliingia nikasema hivi hivi, kama mnakumbuka, nilisema ukimweka mtu moyoni wewe ndio unayeteseka. Lakini mtumishi wa Mungu pia mheshimiwa amelirudia kulisema, haijalishi unapitia nini, nikwambie mtumishi wa Mungu, embu samehe, achilia. Na vile vitu tulivyofundishwa, jua kunena kwa lugha, ni mambo haya haya yatakusaidia, yatainua kiroho chako, yatainua maisha yako. Mimi mwenyewe nilivyo ni ushuhuda tupu. Yaani namshukuru Mungu, mtumishi mwenyewe anasema alianzia chini, alikuwa anatembea peku, lakini leo hii ni mheshimiwa. Mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana, nilimwambia Mungu, nikikua nisaidie kusimama kwenye majukwaa ya watu wengi zaidi ya maelfu. Na sasa namuona Mungu anafanya kwenye maisha yangu. Haleluya. Kanisani anza taratibu, kanisani ndio mahali ambako Bwana atainua kipawa chako. Amen. Haleluya. Basi kwa kusema hayo, mheshimiwa, sisi kama kanisa la Feel Free Church tuna utaratibu wa kutoa sadaka kwa ajili ya mnenaji. Umetupa neno la kiroho, lakini tunatamani ukitoka hapa pate hata maji ya kunywa. Basi wakati huo andaa sadaka yako nzuri, wewe mtumishi wa Mungu ambaye umebarikiwa siku ya leo kwa ajili ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu. Andaa kile ambacho unaona hiki Mungu na kinenea, na mimi natamani siku moja niwe mheshimiwa, na mimi natamani siku moja niwe rais. Jiambatanishe na huu ujumbe, usitoe tu kama unatoa. Tumejifunza unapotoa Mungu anainua maisha yako. Kwa hiyo andaa sadaka maalum, lakini nimkaribishe pia dada yetu Lilian Mwasha kwa neno la shukrani, kwa neno la pia la kuombea mnenaji wetu wa leo. Tunaomba utamkie neno kwa sababu ni dada yetu, nafahamiana na huyu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha, na kisha tutaendelea kutoa sadaka. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa na mtumishi wa Mungu, naomba tupige makofi tafadhali. Kama umebarikiwa, naomba upige makofi tena. Najisikia tufanye kitu cha kinabii siku ya leo, tumuombee mheshimiwa. Kuna wengi ambao wako katika nyanja hizi, wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya vitu vingi katika serikali, lakini huwaoni kanisani. Leo hii amejitoa kuja kumtumikia Mungu na amesema kabisa kwamba akikaa hapa yeye sio mheshimiwa, ni mtumishi wa Mungu. Naomba tumpigie makofi. Na kwa sababu hiyo hatuna cha kumlipa. Lakini kitu kimoja ninajua, maombi huwa yanakwenda mbele na kufanya kitu. Jambo moja ninajua, hakuna investment unaweza ukampa binadamu zaidi ya maombi. Kwa hiyo ningemuomba aje apige magoti hapa, tunyooshe mikono tumuombee. Kuna mengi yanatokea katika ulimwengu wa roho. Ametufundisha kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ulimwengu wa giza ndani ya ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa nuru. Ndani ya ulimwengu wa giza huko aliko kuna mengi. Sisi tukiwa kanisa la Feel Free Church tunakwenda kumwombea mheshimiwa. Kaka yangu karibu sana, njoo hapa mbele. As you are kneeling down, naomba kanisa lisimame tafadhali. Wazee wa kanisa, mama bishop, naomba mje mbele. Naomba tuombe kwa ajili yake. Ombea familia yake, kwa sababu kuna kitu kinaitwa roho za malipizi. Kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Usifikirie ulimwengu wa giza unafurahia. Usifikirie kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunaomba twende tukamzingire na damu ya Yesu na ukatae roho za malipizi. Na ndio maana unaona waheshimiwa wengi hawafanyi hichi anachokifanya, lakini huyu Mungu anayemwamini anajua anatenda, na huyo Mungu tunaenda kumuita ili aweze kumtetea kwenye kazi yake, amtetee kwa watoto wake, kwa sababu saa nyingine mishale inaweza ikarushwa kwake, lakini kwa sababu analijua neno, mishale isimpate yeye, ikaenda kwa watoto wake. Tuombe kanisa kwa ajili ya ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mfalme wa amani, tunakuja mbele zako tukilia kwa furaha kwa ajili ya kaka yetu, kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya mwanao Godwin Gondwe. Wewe Mungu ulimjua kuanzia zamani. Wewe Mungu ulimjua kuanzia yuko kwenye tumbo la mama yake, ukajua utamuheshimisha. Baba, tazama ametupa neno. Tunakwenda kinyume na nguvu za giza. Tunakataa roho zote za malipizi. Tunakataa roho zote zile, mishale itakayokwenda nyumbani, mishale itakayokwenda ofisini, mishale itakayokwenda popote, tunakataa katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, tunaomba umlinde. Mfalme wa amani, tunaomba umtunze. Mfalme wa amani, tunaomba umtetee. Hakika akienda juu, kanisa lako litakuwa juu. Hakika akiwa juu, kanisa lako na watoto wako watakuwa juu. Baba, tunamuombea. Baba, tunalia kwa ajili yake. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa magonjwa yasiyofaa, tunakataa pesa kupotea, tunakataa kukataliwa. Mungu mtakatifu, tunaongea kibali, tunamtamkia kibali, kibali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kibali katika nyumba yake, kibali katika mji wa Dar es Salaam, kibali kwenye nchi ya Tanzania, kibali East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha kila mwenye pumzi kuwa aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Imekuwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Amen. Naomba makofi mengine tena. Na tuimbe wimbo wa shukrani wakati ninamwandaa. Of course tunakwenda kutoa sadaka. Naomba twende tukatoe sadaka tukimshukuru Mungu kwa hiki kitu ambacho amemtumia mtumishi wake kufanya. Na baada ya sadaka nitamuomba pia yeye aje, kwa sababu baba ameniambia, Dr. Ezekiel ameniambia kwamba ana neno la kusema. Kwa hiyo nitamkaribisha Dr. Ezekiel aende kumkaribisha tena arudi ili aweze kutoa neno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba team tuanze kuimba na sadaka tafadhali, naomba uje utoe sadaka. Mungu awabariki sana.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba, barikiwe milele.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele.
Woza.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
1, 2, 3, let's go, Bob. Everyone, take.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele.
Fadhili zako utukuze,
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
tenda mema. Ah, barikiwe.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele.
Fadhili zako ni za milele, utukuze,
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
tenda mema. Now you can dance before the Lord. 1 and 2, everybody. Hey! Shona Paza.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, watoto wako wametoa kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemimina neno lako kwenye kinywa chake na kutulileta kwetu. Sadaka hii ikafanyike baraka katika maisha yake, katika utendaji wa majukumu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mwanzoni tulisema Mungu humtumia mtu ambaye ameweka neno kwenye kinywa cha mtumishi wake, na kweli Mungu aliweka neno kwa mtumishi wake. Piga makofi kwa ajili yake. Mheshimiwa, ni kitu cha tofauti sana. Watu wengine hawezi kuelewa. Watu wanaamini ukiwa kwenye nafasi fulani fulani humtumikii Mungu. Ndio kinachojulikana duniani. Na wengine wamepoteza talenti zao, kile alichopanda Mungu kuweka ndani yao kwa sababu ya nafasi walizonazo. Kupitia wewe wajifunze. Amen. Kama kuna kitu ambacho Mungu alipanda kwenye maisha yako, haijalishi wewe ni president, haijalishi wewe ni nani, maadamu Mungu aliweka kitu cha kuinua utukufu wake, kifanye, kitabariki watu.
Kwa maneno haya machache naomba nimuombe Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni aseme jambo, alafu tutakuwa. Asante sana.
Asante. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe tena jamani. Nimebarikiwa sana, nimependelewa sana mbele ya Mungu kwa mbele yenu. Tumefundisha neno la kutoa. Mimi naomba Mama Bishop, hiyo mnataka kunibariki mimi iende kwenye ujenzi. Lakini pia naomba na siku tatu na mimi nitachangia mifuko 100 ya simenti hiyo. Ili tuweze kwenye kanisa la Mungu.
Hey! Yeah!
Nataka
Yesu, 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 Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Hey, hey, yeah, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Umetenda mema Baba. Ubarikiwe milele. Ubarikiwe Baba. Weka mikono namna hii. Baba. Bariki, bariki, bariki. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabishop, kwa kweli nilisema nilitaka nisiseme hadharani. Nilikuwa naogopa hivi yani iliyotokea hapa. Lakini naomba vilivyotokea vyote hapa hiyo kwa utukufu wa Mungu Yesu.
Amen.
Amen.
Ili bichwa langu lisikawa kubwa.
Hapana.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nilikuwa nataka nikae kimya kabisa, yani nifanye tu mwenyewe, lakini basi nimesikia moyo niseme na naomba nipate siku hizo. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Poleni, nimechukua muda wenu mwingi na preach, lakini Mungu hatawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, asanteni sana. Asante sana.
Asante. Asante. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Jamani, wangapi wanapenda Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kinondoni, mtumishi wa Mungu arudi tena kwa mara nyingine na apate muda wa kutosha kabisa? Piga makofi kwa ajili yake na aweze kurudi tena. Baba, hapa ni nyumbani. Na wale wacheza mpira wanasema unapokuwa mcheza mpira lazima uwe na kiwanja cha mazoezi. Makanisa ya kiroho ya Mungu ndo mahali ambapo wewe unaendelea kuendelea kumtumikia Mungu ukiwa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo usiache kuja tena kutufundisha. Mungu akubariki sana.
Amen. Ubarikiwe milele.
Fadhili zako ni za milele.
Utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Barikiwe milele.
Ubarikiwe milele. Fadhili zako ni za milele.
Utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Makofi na vigelegele. Ongeza makofi. Doze, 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 doze. Doze, doze.
Woza.
Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anakasirika yani. Huyu dada si habari. Haleluya. Ukiwa nyumbani mwa Bwana unasikia furaha automatic. Haleluya. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana. Yaani ibada imekuwa nzuri, tunatamani tusimalize na wala hujatuchosha. Yaani ndio kwanza ulikuwa unaanza. Kwa hiyo tunatamani uendelee next time. Karibu sana mheshimiwa, hapa ni nyumbani na mama yetu ndio huyo. Kwa hiyo tunasikia raha. Haleluya. Basi ni wakati mwingine.